Kuna namna moja au nyingine imani inaelezewa sana katika Biblia. Ninaomba unielewe vizuri. Kuna mtu Mungu amemkusudia siku ya leo, atapandisha kiwango chake cha imani na atamwona Mungu kwa ukuu usiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo ninatakiwa leo uwe na nguvu ya imani. Na hii imani ni ipi ambayo inatakiwa uwe nayo? Imeandikwa sana katika Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ukasikia au ukaisikia au umeisoma mara nyingi, lakini leo nataka uisikie kwa tofauti na upandishe nguvu ya imani yako. Neno la Mungu linasema hawa watu watabarikiwa, watapona, watafunguliwa, watapiga hatua mpya kulingana na viwango vya imani zao kuhusu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kujifananisha na mwenzio hapo pembeni. Kwa nini amebarikiwa wewe hujabarikiwa? Kwa nini yeye amepona wewe hujapona? Kwa nini yeye amesonga mbele wewe unarudi nyuma? Usiwahi kujilinganisha. Angalia imani yako, inaweza kuwa ni tofauti na ya kwake iliyoko ndani yake. Mtabarikiwa na kuinuliwa na kuponywa kulingana na viwango vya imani yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kushindana au kubishana na neno la Mungu, haliwezi kubadilika. Ukiona usogei, ichunguze imani yako iko wapi. Ukiona unashuka, ichunguze imani yako iko wapi. Inaweza kawa unashuka kulingana na kiwango cha imani yako kimeshambuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kiwango changu cha kukuamini kiongezeke. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba uelewe ili neno kwa mapana makubwa sana. Nisomee Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 na mstari ule wa 18, na mwingine utanifungulia kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari ule wa 36.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Anasema amwaminie yeye hahukumiwi,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu.
Amen.
Ili jina ni jina gani? Jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tayari umeshahukumiwa na umaskini, tayari umeshahukumiwa na magonjwa, tayari umeshahukumiwa na matatizo, hata kabla hujapata hukumu baada ya kuishi. Unatembea saa hii kwenye hukumu ya umaskini wa kutupwa. Shetani amekuhukumu na magonjwa na vita na mambo mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Neno la Mungu linasema yule ambaye hajamwamini tayari amekwisha hukumiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Angalia unatamka nini wakati wa vita. Angalia unazungumza nini wakati wa majaribu. Angalia moyo wako unabeba nini wakati unapitia magumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Usije ukafungua mlango wa kuhukumiwa na shetani. Wakati wa majaribu ya mtu inatakiwa amini itakuwa, amini itapita, amini ni muda tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa.